Hadi ule mstari wa 10. Samueli wa kwanza sura ya 17 ule mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye Biblia anisomee.
Maneno ya Mungu yanasema, yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane.
Bwana Yesu asifiwe. Pia nenda moja kwa moja 17:36.
Maneno ya Mungu yanasema, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Nenda 44 pia.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kuanzia ule mstari wa 44 mpaka 51, Bwana Yesu asifiwe, utagundua katika vita ambayo wana wa Israeli walikuwa wanapigana na juu ya Wafilisti, kulikuwa na tatizo moja kubwa sana ambalo liliwasumbua, na hiyo tatizo ilikuwa ni Goliati. Ilikuwa wana wa Israeli wakienda popote pale kwenye vita, vita yote ile wanapigwa. Ilikuwa ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni tatizo. Inaweza kuwa wewe ukienda kwenye kitu chochote kile unachofanya mara nyingi unashindwa, hilo ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia Daudi akamwambia mfalme Sauli, akamwambia kwamba mimi nitaenda kupigana na yule ambaye anayaibisha majeshi ya Bwana, anayetukana majeshi ya Mungu, Mungu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea kusoma kule mbele, Daudi alipokutana na Goliati, Goliati akamwambia Daudi ya kwamba wewe ni mdogo sana, wewe ni mdogo mno, sioni hata haja ya kupigana na wewe. Yaani kanyama kako wewe leo leo nawapa ndege, kwa sababu ni mdogo sana. Lakini yule Mfilisti alimwendea Daudi akiwa na mapanga, visu na vifaa mbalimbali vya kivita. Lakini Daudi akasema ya kwamba mimi sitakuja kwa hizo panga, ila nitakuijia kwa neno la Mungu, Mungu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba unapokutana na tatizo, unapotumia neno la Mungu unaweza kulisolve hilo tatizo. Na kuanzia pale Daudi alipoweza kulitatua lile tatizo la Goliati, wana wa Israeli wote wakasema kwamba hakika huyu ndiye Mungu. Na wale Wafilisti wengine ambao walikuwa waamini Mungu wakasema ya kwamba hakika huyu ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa mdogo sana. Inaweza kuwa wewe unajiona mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mdogo sana. Ukijiangalia huwezi. Kwa sababu wewe labda kwenye kwaya ni mdogo sana. Kwa sababu wewe unajiona darasani mdogo sana, huwezi kuongea na watu. Huwezi ukasema ya kwamba ufikie stage usolve matatizo ya watu kwa sababu ni mdogo. Unajionaje? Kimani, Daudi alikuwa anajiona ni mkubwa kuliko Goliati. Kwa sababu Goliati unaambiwa physically ilikuwa ni jitu ambalo limepanda hewani, hata kuliona tu hivi likiongea sura yake tu, yaani ukimuona hivi unaogopa. Lakini Daudi akasema ya kwamba wewe nitakujia kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakujia kwa jina la Mungu, Mungu aliye hai. Solving the problems. Watu kwenye jamii yetu wamezungukwa kama nilivyosema na matatizo mengi sana. Mojawapo ya matatizo ambayo yanazunguka watu wetu, hata sisi wenyewe, magonjwa, njaa, ukame. Unalitumieje neno la Mungu? Unalitumieje neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Utakapoweza kulitumia neno la Mungu na kusema ya kwamba haka katatizo ni kadogo sana, ninaweza nikakaendea kama alivyoenda Daudi kwa Goliati, unalisoma na kuanzia pale watu watakuamini. Sio kwamba watakuamini wewe, na hufanyi hivyo ili kusudi wewe uaminiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhawishi watu, hapa sasa ndo uweke precaution kubwa sana. Unapoenda kuongea na watu, It is not for your sake. Sio kwamba wewe utake kuwa maarufu sana wewe binafsi. Unataka watu wamwamini Mungu, watu wengine. Bwana Yesu asifiwe, kupitia wewe. Siku moja nilikuwa kiongozi mahali fulani, nikaambiwa mtumishi, niliagizwa na mtu kutoka mkoani, kaniambia, mtumishi, unatakiwa utuangalizie mgeni rasmi katika Easter Conference ya mkoa katika wilaya yako. Sasa nilienda kwa mtumishi mmoja nikaelekezwa. Mimi nilikuwa namwamini Mungu, lakini kama nilivyosema jana, imani inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile mchicha unavyoanza au kama vile mbuyu unavyoanza, hatimaye unakuwa ni mkubwa. Sio kwamba ulikuwa pale pale, ulikuwa unakuwa kidogo kidogo. Kama wewe binafsi haujui thamani yako, kuna watu ambao ukifanya kitu ambacho unafanya wanarudi nyuma kiimani. Tumeona watu wengi, wachungaji, unakuta mtu ni mchungaji. Yes, hatutakiwi kuweka imani yetu kwa watu hata kidogo, lakini wewe ambaye una imani ya Mungu ujue kwamba una impact kwa mtu ambaye haamini. Na yule ambaye ana imani ndogo ni virahisi sana kuiacha imani yake kwa sababu anakuona wewe kama vile unaigiza kwa Mungu. Just imagine tunakuwa na, kwa mfano, mchungaji ambaye analiongoza kanisa, halafu kesho na kesho kutwa mchungaji tunasikia kwamba anaenda kwa waganga. Wale ambao wanaamini kidogo watafanyeje? Wataacha kuja kanisani. Watasema ya kwamba sasa kama mchungaji kama huyu anaenda kwa mganga, mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Impact. Nilipo sasa nataka niwaambie, nilipoenda kwa yule mtumishi, nilikuwa ni ofisini, akaniambia, mtumishi, hizi ofisi zina matatizo mengi sana, lakini yani mimi cha kushangaza, alikuwa ni hakimu wa wilaya, niseme tu direct, alikuwa ni hakimu ambaye ni wa wilaya. Tulipoingia kwake nilikuta Biblia iko juu. Cha kwanza nikakuta Biblia juu katika ofisi yake. Akaniambia.